Bahati mbaya.
Una maana gani?
Maana yangu kwamba tui na maziwa vinafanana lakini ladha tofauti.
Ndio chama.
Sisi tunashiriki klabu bingwa, tunashiriki klabu bingwa kweli. Twende Yanga watushinde. Kweli inawezekana?
Niambie wewe.
Sasa nitakwambia nini?
Shehe, mnamaliza ngoma na magoli mawili. Kutoka 2019 leo mmezipata pointi 3 dhidi ya Yanga. Unajisikiaje kwanza?
Tuna muda gani tunacheza? Ngoja ngoja. Tuna muda gani tunacheza klabu bingwa?
Mara nyingi zaidi.
Wewe si ndio bingwa unachukua ubingwa? Kwa nini ucheze klabu bingwa unacheza shirikisho? Uje tathmini, Yanga wanatakiwa wajitathmini. Kwa nini wanacheza shirikisho kila kukicha? Sisi tunacheza klabu bingwa.
Uliyatarajia haya matokeo?
Sasa amefungwa mtu ngapi? Si kawaida, sisi tumezoea.
Nyinyi Simba kwenu ilikuwa kawaida.
Tumezoea.
Bwana Hali Salim leo kwa mara ya kwanza anakabidhiwa milingoti mitatu. Moyo wako ulivyokuwa unashuhudia ile line up ulikuwa udundi.
Brother, narudia tena, mimi Babu Shabu ndo nilimpa Chama mbuzi, si ndio? Nilikuwa nimefiwa na mama yangu, si ndio? Na nikatoa mbuzi. Nakwambiaje? Nilitoa sehemu sahihi, wala sijutii.
Sijutii
kabisa.
Hata kidogo.
Narudia tena. Tui la nazi na maziwa vinafanana lakini ladha tofauti.
Tui na nazi
zinafanana lakini ladha tofauti. Yanga wanataka kufananishwa na sisi, sio kweli. Sio kweli. Sio kweli.
Nyinyi kwani mpo wapi?
Sisi tuko klabu bingwa. Sisi ndio maana tuko klabu bingwa na mabingwa wenzetu.
Mbona muongozi ligi?
Sasa wale waongoza ligi mbona wanacheza shirikisho? Ujiulize. Mimi mwaka jana niliwaambiaje Yanga? Nyinyi mwaka jana niliwaambia Yanga kwamba twende tukutane kimataifa ndio tutajua mmekuaje, mko wazuri kimataifa.
Bwana, swali la mwisho. Nani mchezaji wako bora leo?
Mimi mchezaji wangu bora kwanza kipa mwenyewe si umemuona?
Ali Salim.
Ali Salim si umemuona? Ali Salim fundi.
Mtu yule.
Sasa sisi tumemweka Manula pembeni, tumemweka Ali Salim. Yaani tungemweka Manula si ndio kabisa, asingepiga, angekuwa anapiga nje.
Ulikuwa una wasiwasi kabisa.
Narudia tena, wasiwasi wa nini? Nisikilize. Yanga alichokosea, ameingia ugomvi sio wake, ugomvi wa nani wa idadi.
Au hii ngome ilikuwa inahusu idadi.
Ameingia ugomvi wa Wausu na ndio kilichowakuta.
Oya njoo bilioni. Oya inakuwaje mwana?
Shwari vipi mwanangu?
Shosho.
Kama kawa.
Sogea mbele, sogea mbele.
Simba tunazungumzia vitu kwa vitendo. Wakati tunasema taifa hili halina mkombozi, mkombozi ni Simba. Leo nataka tuambie wao ndio wajibu haya maswali. Tunastahili kukaa nafasi ya 8 katika renki ya kafu. Wao ndio watuambie. Sisi tuliwaambia sisi ndio wakubwa, sisi ndio Simba. Tukitaka letu linakuwa. Hatukuanza na Ali Salim, tulianza na Junior. Sasa tunawaambia hizi ni salamu kwenda kwa Wydad. Wao sisi mingi yetu ni kocha. Usajili wetu wa Robertinho. Robertinho kaongea mechi kama hizi mimi ndo nazipenda. Wanapita profesa, yule profesa yule. Profesa nini yule? Profesa kwa yule. Yule sio profesa, yule profesa. Yule profesa.
Yanga wamejichanganya kwenye ugomvi.
Na wakipotea mechi mbili. Na wakipotea mechi mbili imekula kwao.
Kipotea
mbili imekula kwao. Zimebaki tano, zimebaki tano. Wakipotea mechi mbili imekula kwao. Wameloa na tunazidi kuwalowesha. Hii ndio Simba bwana.
Bwana dada, mambo vipi?
Safi.
Furaha iliyoje kwako?
Burudani kabisa. Kabisa.
Sauti hadi imekata.
Yaani imekata kweli kweli kwa furaha niliyoko nayo.
Simba Sports.
Kabisa.
Hongera sana.
Asante sana.